Kutana na Hoistem katika Tanzania yetu. Kwa jamii yetu, mahali popote na kwa mtu yeyote. Hii ni katika kuwapa faraja wanaostahili faraja, kuwaonyesha upendo.
Mtazamaji, ni kipindi kingine cha Tanzania Yetu tukitokea katika kituo hiki cha mabasi cha Ubungo, kituo kimoja, moja ya vituo vikubwa nchini Tanzania katika mkoa huu wa Dar es Salaam, ambapo tumekuja kuzungumza na baadhi ya abiria, lakini vile vile kujua ukweli na undani wa kero ambazo zimekuwa zikilalamikiwa kwa muda mrefu katika kituo hiki cha mabasi cha Ubungo, hasa katika suala zima la miundombinu. Ongozana nami, naitwa Hoistem, niko naye Khalid Famau.
Kutana na Hoistem katika Tanzania yetu.
Mi kwa majina naitwa John Shayo, ni mfanyabiashara ndogo ndogo ndani ya kituo cha mabasi Ubungo, pia ni katibu wa wafanyabiashara kituo cha mabasi Ubungo.
Tungependa kujua ni mambo gani ambayo watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki wangependa kujua hasa katika suala zima la Ubungo. Tuongelee miundombinu, tuongelee usafirishaji, tuongelee hali halisi mazingira ndani ya kituo hiki cha mabasi ya Ubungo ambacho ni kituo kikubwa nchini Tanzania.
Ndugu mwandishi na watazamaji wa kipindi hichi, ni wazi kwamba ndani ya kituo sasa hivi mazingira yamekuwa ni ya shida, na yamekuwa ni ya shida kwa sababu ya miundombinu pia. Miundombinu sasa hivi ndani ya kituo toka tumelalamika ni kipindi kirefu, na ikumbukwe sio ni swala ambalo linalalamikiwa sana kuhusu miundombinu. Naweza kusema kwamba hali ya kituo sio shwari, sio shwari, na wakati wowote inaweza ikatokea shida labda ya mlipuko kutokana na hali halisi ya mazingira. Pia
Sema mlipuko, mlipuko wa nini?
mlipuko wa magonjwa, kwa sababu mandhari kwamba choo kinafumuka, kinachotoka ndani ya yale machemba ni kinyesi. Ni kinyesi, sio kitu kingine, ni kinyesi. Hivi nakwambia mwandishi kwamba iko chemba ambayo saizi inatoa maji machafu. Unaweza hata kwenda kuishuhudia hiyo chemba. Sababu kubwa hatuijui kwa sababu mamlaka husika zipo nazo zimekaa kimya, lakini tunashangaa watu wameshajiamulia tu. Sisi tunaelewa kwamba taratibu na sheria, mabasi yote yanayotoka mikoani mwisho wa safari ni hapa, mwanzo wa safari ni hapa. Lakini cha kushangaza ni ghafla tu watu wanajiamulia amulia, wamejianzishia stendi zao. Walianza kama mchezo mchezo, zilianza kampuni tatu, lakini sasa hivi nakwambia ziko kampuni takribani 13 zinafanya biashara nje ya kituo cha mabasi Ubungo, zinapakia abiria kule nje na zinaondokea huko huko nje. Hata ukaguzi wa hayo magari sidhani kama unafanyika.
Ujitambulishe, unaitwa nani na kazi yako ni nini hapa katika kituo hiki cha mabasi cha Ubungo?
Naitwa Emmanuel Kasagala, ni meneja kituo kikuu cha mabasi Ubungo.
Na umekuwa meneja wa kituo hiki kwa muda gani?
Sasa hivi naelekea kuwa miaka mitatu, mara nilikuja 2016 mwezi Julai.
Tuzungumzie mafanikio na changamoto za kituo hiki.
Mafanikio ya kituo, kimsingi niseme kituo kwanza, kituo kikumbuke kwamba 2012 kilivunjwa, kwa hiyo ikabaki katika hali ambayo ya sitofahamu kwamba kitahama au hakihami. Lakini pamoja na mazingira hayo tumejitahidi kumaintain kituo, tunakifanyia huduma ndogo ndogo ambazo ni za muhimu, tunakifanyia usafi. Nadhani wewe mwenyewe ukiangalia unaona utofauti ambao ni mkubwa, na kwa kweli tunakimaintain katika hali ambayo kinaweza kutumika katika mazingira ambayo yapo kwa sasa. Pamoja na kwamba tufanye uwekezaji mkubwa, lakini ule uwekezaji mdogo mdogo wa kuhakikisha kwamba kinaendelea kutumika, tunajitahidi.
Tuzungumzie changamoto.
Changamoto zilizopo kwa sasa, ukiangalia ile eneo la mbele, zamani kulikuwa na ukuta, sasa hivi hakuna ukuta. Kwa hiyo uvamizi wa wafanyabiashara wasio rasmi, hususan wale wanaoleta vyakula ambavyo sisi tunaviita ni hatarishi, vinapikwa Manzese huko maeneo mbalimbali ambayo kwa kweli sio salama, vinaingia kwa njia ya asili na kuja kuuzwa ndani ya kituo. Lakini pili, watu ambao sio wazuri kama waokota makopo wamekuwa wakitumia fursa ya kuja kuokota makopo na uwazi ambao upo kuja kufanya vitendo ambavyo si vizuri. Sasa hiyo changamoto bado tunayo, pamoja na kwamba tunaendelea kujiimarisha kwa kusaidiana na polisi, lakini bado changamoto ndogo ndogo kama hizo zipo.
Tuzungumzie swala zima la miundombinu. Baadhi ya abiria wamekuwa wakilalamika kwamba miundombinu ndani ya kituo hiki ni sio rafiki. Na cha kwanza kabisa umezungumzia ukuta ambapo unakuwa usalama ni mdogo, lakini vile vile swala zima la choo, vyoo vilivyoko ndani ya eneo hili wanasema sio rafiki.
Na labda wao waliozungumzia wametumia historia. Nakumbuka baada ya ziara ya mkuu wa mkoa wa 2016 ndo nadhani mimi nilikuwa mgeni, mkurugenzi mara moja alitekeleza na ilivyofika Desemba tayari vyoo vikawa vimetengenezwa. Nadhani kwa wale wanaotembea kwenye stendi za nchi hii, kwa kweli moja ya vyoo ambavyo sasa hivi ni visafi ni Ubungo Bus Terminal. Na nilichoamua sasa kufanya, mimi nimwomba mkurugenzi wa jiji swala la shughuli ya vyoo, baada ya kumpa mkandarasi tuliamua kuifanya sisi wenyewe, tukawaajiri wahudumu, vifaa tunanunua wenyewe, madawa tunanunua wenyewe, na supervisor mkuu wa huduma za vyoo ni mimi. Kwa hiyo hao waliokuambia wametumia historia, lakini tumekuwa tukipata simu, tukipigiwa simu watu waliopita hapa wanatujulisha kwamba hongereni, endelea kumaintain viwango, kwa sababu tunafili kuna utofauti mkubwa kati ya mkandarasi na nyinyi mnavyokuwa mnahudumia vyoo vyenu.
Tuzungumzie, umesema biashara, kuna wafanyabiashara wanaingiza vyakula kwa siri ambavyo pia ni hatarishi, lakini kuna kadi ambazo tunajua zilitolewa kwa ajili ya wafanyabiashara, kadi maalum. Tuzizungumzie na hapa, wewe kama meneja unahakikishaje kwamba wafanyabiashara wana hizo kadi?
Na kimsingi hapa ni kuna jambo la changamoto na ni jambo zuri ambalo nadhani mawaziri na mamlaka nyingine zinazohusika zinapaswa kwa kweli kufika mahali zitafsiri matumizi ya hivyo vitambulisho. Kwa mfano leo tuna zoezi la operation. Operation yenyewe inahusu mfanyabiashara ambao ni wapangaji, wale ambao nadhani mlikuwa mnazungumza nao, wale ni wapangaji ambao wamepanga tangu mimi nije hapa nimekuta ni wapangaji na wanalipa kodi, lakini wamekuwa wakilimbikiza deni na hawataki kulipa. Sasa bahati mbaya vitambulisho vilivyotokea nao wameenda wamechukua vitambulisho. Sasa wanavaa wanasema hawawezi wakalipa kodi. Sasa kuna changamoto ambayo ni kubwa. Mfanyabiashara mdogo mdogo anayetembeza ndio sisi tunajua kwamba ndiyo anayestahili kuwa na kile kitambulisho, lakini kwa eneo mliloliona kuna mtu mmoja ana siku ya mita zaidi ya 9 mpaka 10, na yeye ameenda kuchukua kitambulisho kwamba na yeye ni mfanyabiashara. Kule hakuna sehemu ya migahawa, yeye ameenda amefungua mgahawa kule, lakini ukienda kumkamata au kumzuia nakwambia anatumia kitambulisho. Sasa wakati mwingine juzi tumelazimika kwenda kuongea na mkuu wa wilaya ya Ubungo tukishauriana juu ya jambo hili, juu ya tafsiri ya matumizi ya vitambulisho. Kimsingi kuna mambo ya msingi ambayo tumekubaliana ambao sasa ndio tunaanza kutekeleza. Kwa wafanyabiashara ambao wameshatambuliwa ndani ya kituo, tumewapa fursa, ni walipa kodi, naamini hao serikali imeshawapa fursa. Sasa tuache vile vitambulisho vitumike kwa wale ambao hawana fursa, ambao kwa kweli ndio wana qualify kuitwa. Kama tumemaanisha machinga ni wale watu wanao move kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, lakini mtu ambaye yuko kwenye fixed area ana rent yake ya mwezi, nadhani haiwezi kutafsiriwa kwamba anaweza kutumia tena kitambulisho. Mengineyo hawa wote ambao wanauza maji, mwisho wa yote wale nao juzi wameenda kuandamana kwa mkuu wa wilaya na kusema ama serikali wapunguzie kodi ama nao basi waende wachukue vitambulisho.
Na kituo hiki na management ya kituo hiki cha mabasi ya Ubungo kinafanyaje kazi na wadau mbalimbali? Tuzungumzie wadau kama chama cha kusafirisha abiria.
Na humu wadau wako wengi, chama cha kusafirisha abiria, lakini kuna chama cha mateksi. Humu kwanza kuna mamlaka tatu za serikali. Kuna administration ambayo ndio yuko manager wa kituo ambaye ni overall supervisor wa hiki kituo, lakini kuna jeshi la trafiki usalama barabarani na jeshi la polisi usalama wa raia. Hao ni wadau wa serikali. Lakini pia nyakati nyingine SUMATRA anapaswa pia kuwepo kama hawajabana majukumu, nao wanakuwemo humu, na mamlaka nyingine ambazo zinafanya kazi katika njia ya uficho tunazijua hizi. Sasa kuna wadau wengine ambao sasa ndio wadau watumiaji, kwa mfano watu wa Taboa. Kwenye vikao vyetu mbalimbali, kwa mfano kama vya kamati ya ulinzi na usalama, hao wadau wote ni members. Kwa hiyo tunapojadili tunajadili kwa pamoja. Lakini pia juu ya arrangement ya magari na mambo mbalimbali, kwa mfano yanayohusu ufunguaji wa tiketi, ufungaji wa na changamoto zote zinazopata abiria, huwa tunapitia kikao chetu cha kamati ya maegesho. Sasa wakati mwingine inakuwa ni vigumu kama mmiliki ambaye ni Taboa ambao ndio wenye mabasi kuanza kumjadili mfanyabiashara wenzao, wakati mwingine wanakuwa na woga kwa sababu ataingia kwenye fitina, atasema amezungumza tu kwa sababu anashindana naye. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo wadau tunashirikiana humu ndani.
Kumekuwa kuna malalamiko kutoka kwa abiria kwenye suala zima la watoto au vijana, sijui tuwaite Wasiokuwa na makazi maalum wanaolala katika eneo hili la Ubungo ambao wanaishia kuwapora ama kufanya uhalifu ndani ya kituo hiki wakati mwingine. Hili unalizungumziaje meneja?
Hii niseme kwa kweli, lawama siwezi kumtumia mtu mwingine, labda lawama tujitupie sisi serikali. Zamani kulikuwa na mahakama ya watoto ilikuwepo, na watu hawa walikuwa wanaweza kuwa monitor. Tunapowakamata tunawapeleka kule, walikuwa wanawapokea na kuwapeleka kwenye jela za watoto kama hawahiari kurudi majumbani, lakini bahati mbaya hiyo huduma siku hizi haipo. Na taasisi mbalimbali ambazo zinatetea haki za watoto zimekuwa ni haziangalii madhara ya hawa watoto, isipokuwa inaangalia side moja kwamba wao ni watoto. Sasa kule kutetewa tetewa na kulindwa lindwa kunatufanya tufikishe mahali hapo. Kwa mfano mwaka juzi nilikuwa na operation ambayo iliendeshwa na kanda maalum, wakakamatwa watoto zaidi ya 90. Wakakaa kama siku 7, baadaye wakarejeshwa hapa, wakanipa jukumu la kuwasafirisha kuwarudisha mkoani, wakaisha. Lakini baadaye wamerudi kwa staili ile ile. Kwa hiyo nadhani niendelee kutoa rai kwa serikali, kile kitengo kinachohusikana na watoto wadogo, hebu basi kifufue kazi zake ili tunapowakamata tuwapeleke kule mahakama ziamue. Mengineyo tunawapeleka mahakamani, wanasema hatuna mahali pa kuwaweka. Sasa watoto ni tishio, sio tishio tu kwa jamii hii tu, maana hata tukiwafukuza humu watahamia maziwa, wataenda river, ndio hao wanakuwa wakata nyembe na watu wapolaji.
Asante sana meneja.
Haya, karibuni.
Kutana na Hoistem katika Tanzania yetu.
Burhani Mfinanga, nasafiri na kwenda Iringa.
Ndio. Unakwenda Iringa.
Lakini kwa ujumla hali hairidhishi, hata usalama ni mdogo. Natakiwa serikali kazane, tuwe na kituo kizuri.
Ukiongelea usalama, hebu tutadadavulia.
Yaani unaona watu mara mlangoni kule, unaona mtu anamwambia mtu nipe hela nauli mlangoni, badala ya kuchukua hela ile shilingi 300 ya kuingia. Kwa mfano dada mmoja tumekuja naye, kumchukulia 20,000 pale, anaambia tunakusafirisha, kumbe hela amechukua tapeli, ameishia.
Kwa hiyo ameshindwa kusafiri.
Inabidi tumchangie.
Na tuongelee swala zima labda la vyoo na usafi wa eneo hili hapa Ubungo.
Usafi kwa ujumla umepungua, sasa sijui ni sababu gani. Hata vyoo haviko kwenye hali nzuri, ni vichafu, alafu maeneo mengine ni machafu, watu wanatembeza tu vitu bila kufuata taratibu, kwa sababu vitu vina expire. Vitu vinatakiwa viwe kwenye usalama, vingine vimewekwa chini, vumbi ikiingia unapata magonjwa, kwa sababu watu wamekanyaga labda kinyesi, wamekanyaga kitu kibaya huko njiani. Sasa anapopururuka wewe ukija unamfungulia mtu unampa tu, inakuwa ni tatizo kiafya.
Unazungumzaje swala la abiria kuingia ndani ya geti, kutozwa, wanatozwa kiasi cha pesa wakiwa ndani ya kituo hiki cha Ubungo, wakitaka kutumia sasa vyoo pia wanatozwa. Ili unalizungumziaje mzee Mfinanga?
Labda kwa ujumla tuseme hivi, serikali inayo sera kwamba kwenye stendi kunakuwa na vyoo. Vyoo vile ni lazima vilipiwe kwa sababu ina huduma inayopatikana. Sasa wewe ukienda kuchafua alafu msafishaji atasafisha, lazima utumie hela kidogo. Kwa hiyo hili silioni kama ni tatizo. Tatizo ni usalama.
Salama. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Kutana na Hoistem katika Tanzania yetu.
Ujitambulishe, unaitwa nani na unaelekea wapi?
Kwa jina naitwa Mariam Bakari Kanyau.
Unaelekea wapi?
Naelekea Tanga, wilaya Handeni, Kabuku.
Abiria wakifika hapa wana tabia ya kuingia kwenye mabasi kuondoka, lakini unaonekana kukaa hapa kama vile kuna suasua. Nini kinachoendelea?
Yaani kilichonikalisha kukosa hapa ni kwamba na watoto watatu hawa. Na nauli yangu ni ya siti moja, kwa hiyo kidogo imenikosti kwa sababu wanaambia kwamba hawawezi yani wanataka nikate siti ya watu wawili ili nikae na watoto wangu, na mimi nauli yangu ni ya siti mmoja.
Hamjambo? Sasa kama wakikupa siti moja, hata wakikupa siti mbili, au wengine watakaaje?
Ndio hicho sasa, na ndio maana hapa kuna wenzangu na wapo hapa na wasubiri ili tuje tujadili kwamba tunafanyaje. Ikishindikana basi itabidi hao wengine warudi.
Sasa kwa muda una watoto watatu hapa na wakatokea wanataka kwenda labda kujisaidia, inakuwaje?
Kujisaidia sina, natoka nao. Natoka nao kwa sababu mimi sisafiri nao kwa raha, yani kusema kwamba Kuna raha saa ingine.